Now, on behalf of the President of Lions Clubs Association, Lion Barry Palmer, it is my great honor and privilege to confer upon you the medal which is known as the Order of Lion for your conspicuous service in the cause of humanity.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa wakati klabu ya Lions duniani ilipomtunuku tuzo ya daraja la kwanza mwenyekiti mtendaji wa IPP Dr. Reginald Mengi. Tuzo hiyo ya dhahabu The Order of Lions imekabidhiwa kwa Dr. Mengi na gavana wa klabu hiyo Bwana Wilson Ndesanjo, akisaidiwa na mwenyekiti wa zamani wa baraza la Lions Bwana Abdul Khan katika tafrija maalum iliyofanyika jijini Dar es Salaam. Akizungumza katika hafla hiyo iliyojumuisha viongozi na wanachama wa klabu mbalimbali za Lions nchini, watu mashuhuri na wakurugenzi wa IPP Limited na makampuni yake tanzu, gavana wa klabu ya Lions Bwana Wilson Ndesanjo amesema klabu ya Lions duniani imemtunuku Dr. Mengi tuzo kwa kutambua na kuenzi moyo na jitihada zake za kusaidia jamii.
Dr. Mengi is a business magnate with vast knowledge and skills of business principles as well as God's principles. And he is a champion of balancing those principles, the God's principles and business principles. And I would just like to name a few. In business, we talk of achieving results. But in God's principles, we serve a purpose.
Akitoa shukrani zake kwa kutunukiwa heshima hiyo, Dr. Mengi amesema klabu za Lions ni miongoni mwa asasi zilizomhamasisha kuisaidia jamii na kusisitiza kuwa mafanikio ayapatayo binadamu hayatokani na nguvu ama utashi wake, bali ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Nobody can say, I did it my way. You could not achieve anything in this life without God's blessing, God's support. And recognizing that you have something which you can offer other people is always wonderful to use part of it to help God's people, which you are doing. Many people, when they hear of Lions, they think it's just a group of very rich people. People who've got so much money, they don't know what to do with it, and they give it away to the poor. I don't think so. Your people, yes, some of you are very rich, but it's not your riches that drive you to help other people. It's your heart. It's your recognition that at the end of the day, people will never remember you by how much money you had in the bank. People never remember you by the big business you leave behind. They remember you for what you did, for how you use part of your income, your wealth, to save other human beings.
Mapema akimtambulisha Dr. Mengi kwa hadhira, mwenyekiti wa zamani wa baraza la klabu ya Lions Bwana Abdul Khan amesema Dr. Mengi anakumbukwa kwa jitihada zake za kujitoa na kuisaidia jamii, ikiwemo kuwawezesha watoto zaidi ya 100 waliokuwa na matatizo ya moyo na kufanyiwa upasuaji nchini India.
Dr. Mengi, among his many philanthropic pursuits, the Tanzanian media mogul financially support Lions Club's initiative that sends infants and children of Tanzanian origin with severe heart conditions to India to get treatment in absence of specialized medical institutions to handle such acute cases here in Tanzania. And it's a program he has supported for many, many years.